News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Bwana, I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. The all time blessed the presenter. YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV, alafu kule Instagram tunatumia bongo_trending_tena TV. Of course, leo nimekusogezea exclusive interview na Duma Actor. Huyu jamaa bwana akafanya makubwa sana katika tasnia ya uigizaji ya Tanzania. Of course, wengi tumefahamu kwenye series ya Siri ya Mtungi, lakini pia akafanya project nyingi nyingi sana. Nikasema leo isiwe kesi, ngoja nipige na story mbili tatu kupitia ndani ya Bongo Trendy TV. Duma, inakuwaje mzee wangu?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Shwari.
Ya, niko vizuri.
Mzee wangu una shine sana. Siri ni nini mzee wangu?
Kawaida tu sana kwa msanii kwa smart and time ni kitu cha kawaida.
Hivi msanii lazima azingatie smart kidogo.
Yeah, ni muhimu hata kama sio msanii lakini smart una mata, kuna vitu vingi. Kuna neno la wahenga linasema umaridadi unaficha umaskini. Kwa hiyo sisi tunatumia sana engo hizo ili mradi tu usionekane unacho, usionekane hauna.
Duma, watu wengi wanakufahamu sana kwenye filamu ya series ya Siri ya Mtungi iliyokutambulisha vizuri sana. Kabla series ya Mtungi, labda kuna project ambazo ushawahi kuzifanyaga nyuma watu ambazo hawazifahamu.
Ya, zipo nyingi, karibu ni movie kama 4 au 5 nilikuwa nishaigiza. Lakini sikuweza kutambulika, lakini Siri ya Mtungi ndio kama mzazi wangu. Nilizaliwa upya na hiyo brand iliyopatikana hapo jina la Duma na mpaka leo ninaweka mjini.
Before kwenye series ya Mtungi ndio ulifahamika kama Duma. Zamani ulikuwa unatumia jina gani katika sanaa yako ya uigizaji?
Nilikuwa sina jina maalum zaidi la jina ambalo linatambulika la jina langu halisi Daud Michael, lakini Siri ya Mtungi ndio ilinipa AKA, ilinipa crown ya Duma. Yeah.
Vipi sasa hivi kuhusu project zako za movie? Tumeona Duma kidogo umekaa kimya mzee wangu baada ya Chenga kupita.
Movie zipo na mwaka huu utaachia nyingi ambazo nje nimefanya India, nimefanya Dubai, nimefanya South Africa na Kenya pia. Yeah.
India, Dubai, South Africa mzee wangu. Kwa nini hizo nchi tatu kama ukuzichagua?
Of course na marafiki, lakini pia siwezi kwenda nchi ambayo sina mtoto wa kunipokea. Yeah, kwa sababu kuna nchi kama unakosa mtu wa kupokea hata visa huwezi kupewa pia. Lakini uzuri South Africa sisi tunaingia tu na Kenya tunaingia tu, haina haja ya visa. Lakini Dubai, ukienda India lazima uwe na mtu ambaye anakupokea, lazima ujue mwenyeji wako nani, kuna mabarua ya hapa na pale, lakini pia lazima ujue unafika hoteli gani, kwa kuna vitu vingi sana. Huwezi kurupuka tu kwenda nchi fulani kufanya kazi. Yeah.
Duma amekuwa ni msanii wa kwanza filamu kuwa kipaumbele katika kila jambo. Tumeona kuwa ni naweza kusema mtu wa kwanza kabisa katika waigizaji wa mwanzoni mwanzoni kabisa kuandaa series zao kama sikosei. Ilikuwa ni Chenga ikafanya vizuri sana, ikaruka kwenye station ambayo siwezi kuitaja kwa sasa hivi, lakini tukaona kimya mzee wangu ukakati.
Of course mimi nafanya kazi kwa timing na kwa planning. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kufaidisha watu. Napofanya kitu nikiona faida ya ninachokitoa, ninacho invest na ninachoingiza, faida inakuwa ni ndogo zaidi, siwezi kuendelea kuegemea hiyo sehemu. Lakini pia na mikataba. Mkataba unapoisha na timu yangu tunaangalia okay, tufanyeje, tufanye kitu gani ambacho kitakuwa na tija zaidi. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kipo.
Duma sasa hivi bwana ni miongoni mwa mwigizaji lakini pia mwanamuziki, naweza kusema ni mtu ambaye anafanya sanaa kwa ujumla. Mzee wangu, kwa nini tukaswitch kutoka kwenye filamu mpaka kwenye muziki?
Muziki nafanya long time. Ila sikuweza kupata nafasi kipindi hicho, mwaka 2002, 2003 nimeanza kufanya muziki, lakini kipindi hicho studio zilikuwa chache. Kila studio mzee wangu utakaa nje tu utafoleni ya watu kaa bombani, mpo kibao kibao. Lakini kubwa zaidi nikajiswitch nikaingia kwenye Driver Taxi mwaka kama 2004 hivi, 2003. Baada ya hapo 2007 nikaingia kwenye uigizaji, lakini ndoto yangu haikufutika. Kwa nilifikia hatua na uwezo kulipa studio, lakini nilikuja kuona studio ziko nyingi, nikaamua nifanye. Yeah.
Lakini mzee wangu, muziki ni mgumu. Kuna timu ambazo zimeshikilia muziki wa Tanzania. Kuna timu Diamond, Alikiba, Harmonize. Duma, utaweza kutoboa kwenye hii ngome ambayo tunao sasa hivi?
Mimi na neno langu, hata jana nilikuwa namwambia mtu mmoja, Watanzania tupo milioni 60 sasa. Hivi hata milioni 60 nitakosa tu milioni 30 au 20 kunipenda. Hao ndio wananipenda kwangu. Sitaki kuwa kuwafikiria wengine, mimi nataka nifanye mimi nafanya vipi kitu changu kama unique, watu watapenda. Lakini pia hao waliokuwepo watu wakaa milele. Mzee unaweza kushangaa kuja kuiti uzeeni.
Lakini nenda kufanya, kuna wasanii nimewakuta kwenye game ya movie, lakini mpaka leo hamwajui na wanaigiza kila siku, lakini hawajafikia mafanikio hata kidogo ambayo mimi ninayo, si ndio? Hichi kidogo nilichokuwa nacho, kuna wengine wanakitafuta usiku na mchana na wamekaa muda mrefu kwenye game hawajafikia. Kwa hiyo kuwa zaidi kutaka kufanya usiangalie watu gani wafanya nini.
Duma sasa hivi miongoni mwa watu ambao wana kapo ambayo inatingisha town bwana. Duma na kapo ambayo inatingisha town. Kuna siku nilikujaga hapa wakati tuna introduce ngoma yake ya kwanza Nataka Dawa. Tukaongea story mbili tatu, mzee wangu shemeji yetu. Kwa nini uliamua kuvuka Tanzania she? Mademu wote Tanzania wameisha, wasichana wote Tanzania wameisha, wakaenda Kenya.
Na mimi mapenzi yashaisha. Mimi nimeshaachana naye toka tarehe 12, I think yes. Tarehe 12 kumi na ngapi? Mbona nishaandika mimi single boy.
Duma yuko single sasa hivi?
Ingia hata kwenye Instagram yangu na baadhi ya page ya post.
Shida ni nini mzee?
No, kila kitu kuna mwanzo na mwisho wake. Na mnapoona kuna kitu hakijakaa sawa kati yenu, ni bora mmalize issue yenu kwa peace, ili kesho na kesho kutwa kama kuna kazi mfanye, ushikaji we muendelee. Of course yeye msanii na mimi ni msanii. Za tukia kazi katukutanisha. Umeelewa? So kana okay, to black this issue, tuendelee na mambo mengine.
Kwa unatangaza nafasi kwa mdada yote ambaye mwenye vigezo vya kutoka na Duma.
Yeah, right now niko single. Yaani ifahamike Duma yuko single. Yule ambaye atakuwa na bahati yake na zali lake, yule ambaye ana waganga wengi atapata nafasi. Yeah.
Okay. Hivi Duma ni miongoni mwa watu ambao ni wafuasi wale jamaa ambao wanahudumia sana wanawake. Kitita kwake kimejaa tele. Baby na shida 50,000 Duma anatuma tu.
Au unategemea ukimpenda mwanamke bwana, hizo pesa ni ndogo sana kutoa. Yaani kama ninacho mpenzi wangu atakula. Yes, nela nimpende. Yeah.
Kwa Duma ni miongoni mwa watu ambao wanaonga sana.
Nachunwa sana. Nachunwa sana sana. Yeah.
Duma anachuna sana, na tukizingatia sasa hivi Duma yuko single mzee. Mwenye waganga wengi.
Atapata nafasi.
Okay, bwana Duma, pia kuna story ambazo tunazo sasa hivi. Mwigizaji mwenzako Kajala, kuna janga ambalo limempata kwa binti yake Paula. Ile issue mzee wangu imekuwa kubwa. Ukiwa kama mwigizaji mwenzako, ile issue mzee wangu umeionaje?
Kila mtu anaanza kuongelea kwa upande wake, lakini mimi Kajala ni rafiki yangu, dada yangu, tunaheshimiana sana. Engo nyingi. Ina engo ya Hamisa, ina engo ya Kajala, ina engo ya Paula, ina engo ya P-Funk. Mimi sitakuzungumzia engo yoyote. Yes. So maisha yanaendelea mzee wangu.
Hapo Duma, kimfano ukapata mtoto, nataka nifahamu wewe ni miongoni mwa watu ambao utaruhusu mwanao katika social network sana,
Nategemea unajua kila kitu tunamzuka. Kila kitu ni mzuka. Kwa hiyo na huwezi kumkataza mtu asiposti mwanae afanye chochote. Kwa kila kitu ni wenyewe. Kwa hiyo point sitaki kuzungumzia hawa watu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kuna hiyo issue.
wewe mwenyewe binafsi?
Sitaki kuzungumzia sababu inahusiana na hiyo. Yeah.
Duma kama Duma, project zetu zimekuwaje mzee wangu za muziki? Tunatoa ngoma muda gani na muda gani?
Kila mwezi ngoma moja na video. Yes.
Anataka Dawa alitoka mwezi wa 12. Kuna ngoma mpya imetoka jina lakini mwana maufundi mule ndani.
Kwa
Ya mikwara mzee wangu. Majina yako kidogo yamekuwa na utata sana Duma. Maana dawa, maana mikwara mzee. Hizi title za muziki kwa nini zinakuwa ziko hivi?
kwanza mimi nimetoka kwenye uandishi, mimi ni mwandishi story mzuri wa filamu. Filamu nyingi naandika na watu tofauti tofauti, lakini mawazo mengi natoka kwenye uandishi. Kwa hiyo kupata majina ya Kiafrika na pena ya Kibantu, yani majina ya Kiswahili ambayo mtu akisikia title anajua sasa hii ngoma imetoka wapi? Afrika. Yes.
Nataka tu switch tuhamie katika michezo. Duma ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Bana, tatizo langu kubwa ndio hilo. Mimi mpira siujui. Zamani nilikuwa napenda, kuna kipindi nilikuwa napenda Simba, kuna kipindi nilikuwa napenda Yanga. Napenda ujue utoto unajua ule. Lakini nakumbuka kipindi na mambo ya shule nilipataga, nilikuwa goalkeeper, nikaumia mkono. Mamangu kwa toka siku hiyo biashara ya mipira achana nayo. So hiyo ikawa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo toka siku hiyo na switch ndio maana nikaanza kupenda muziki sasa. Muziki, muziki, muziki. Nyimbo zamani nyingi nazijua sana. Kwa hiyo nasikiza radio nini muziki muziki basi. Lakini mpira mamangu alikuwa hapendi. Na nilikuwa sipendi kumkwaza mamangu. Yeah.
Okay. Naimba, nataka utupe chorus ya ngoma yote ambayo unao kichwani, ukitoa nje ngoma zako. Ukitoa Anataka Dawa na Mikwara.
Sasa maana yake nitakuwa natoa chorus kwa ajili ya watu wengine waibe. Kwa hiyo naweza kutoa melody nzuri wakapenda. Wasanii wote wezi mzee wana muziki. Sasa ili wezi.
Hivi ni kweli wasanii wengi wanamuziki ni wezi sana?
Idea nzuri anakuachia salama. Wanapita nayo. Kwani ukinuna leo watu wanaishi. Mtu alipo YouTube, alipo Madiza uko wapi? Wewe ukinuna ukilalamika nani anakusikiliza? Ushasikia kuna mwanamuziki yote kaiba ngoma mtu kapelekwa jela. Si mnasikia mara view. Hivi hii ndio Tanzania.
Kuna story moja alishakuongea legendary mmoja alisema kwamba siku hizi wasanii wa siku hizi hakuna mnachoimba, mnaimba tu staili za mapenzi. Mzee wangu alikuwa ni 20% kama sikosei. Hizi tuma vipi mzee wangu, na utakuwa unaimba staili hizo ambazo kama ikadai siku hizi hakuna wasanii kabisa.
Kwanza tunatakiwa wafahamu hiki ni kizazi cha Pampers, sio kizazi cha nepi. Lazima ujue kuna kizazi. Hiki ni kizazi cha Pampers, sio kizazi cha nepi. Kizazi cha nepi kilikuwa kinaandika mistari mitatu minne, mabridge, mtu anaenda studio ya bonge la daftari. This time watu wanaenda na simu tu, mistari miwili mitatu, beat kati, chorus mwisho, bridge, biashara. Nao wenyewe wanasema hivyo, wanacheza na wanaimba nyimbo za watu. So this is business. Yeah.
Kwa tutegemee Duma hatoimba nyimbo zenye kuelimisha jamii.
Naelimisha jamii. Kwani mikwala si unazungumzia?
Ukitoa hizo
Lazima tutakiwa na mtano. Kuna watu wa makalio ya Kichina, si wapo? So nimeelimisha jamii, watu achana hizo vitu, hiyo mikwala tu. Kwa sababu maana mikwala nini? Maana hivyo vitu vitaisha, vitapita, acha mikwala. Kuwa real, acha kuwa fake. Ndio maana mikwala. Acha mikwala. Unamtishia mtu afu mwisho wa siku unataka kupigana naye na kupiga kofili, umezimia. Lakini umeanza maneno mengi, umetukana, mzoka nyamaza tu. Bonge la mtu unatukana wewe, unaongea, mtu kasogea, unapiga ngumi t. So hiyo mikwala ilikuwa. So be real. Yes.
Kumekuwa kuna skendo pia, wasanii wengi wa Bongo Movie na Bongo Flava wengi wao wana fake life. Duma, skendo ushakutana nao kwamba wana fake life?
Mimi fake life, ndio maana nimekuita kuna kijiofisi changu kidogo dogo, njoo upaone. Ndio hapa nakaa. Sina muda wa fake life.
Na kwa nini wasanii wengine huwa na fake life?
Wao ndio ungewauliza kwa nini, kwa sababu mimi sijui, wao ndio wanafanya.
Labda kwa maono yako ukiwa kama mwigizaji au upende kuzungumza.
Maono sina, nitakuwa mtabiri, mimi sio mtabiri wa nyota bana. Hiyo maono sina maono yote.
Okay, nataka turudie baba kwa bwana Duma, kwa utakuwa unaelimisha jamii lakini kwa njia ya kipempas pempas.
Yani wanatakiwa watambue wanadamu. Ushaona mtaani sasa kuna mtu anakuta nepi zimeandikwa nje. Hakuna nepi. Hiki ni kizazi cha Pampers. Sio kizazi cha nini? Cha nepi. Hakuna. Kwa kuna tofauti wajue, yani vitu vingi vimerahisishwa. Maana Pampers vitu vingi vimerahisishwa. Mama anaweza kumsafisha mwanae pasipo kushika haja ya mtoto wake. Umeelewa vizuri eh? So vitu vingi vimerahisishwa. Na wewe mtu mmoja huwezi kubadilisha teknolojia. Hivi vitu vishabadilika, dunia ishabadilika. Kipindi watu wanaimba kipindi hicho, studio zilikuwa chache, 4 sio 3. Sasa studio mpaka uvunguni. Kenda ghetto kuchukua DD, biashara imeisha. Yes.
Hivi kitu gani kwenye muziki kimemiss Duma natamani kiwepo?
Hakuna kilichomisi. Kubwa zaidi ni nyakati tu, lazima ukubaliane. Kwa kama kuna kitu ulikipenda, ni lazima kipite ili kijue kutoa zilipendwa. Akiweza kuendelea kuwepo siku zote. Yes.
Kwa kuna kitu ambacho kimemiss kwa maono yako Duma?
Hakuna chochote. Kikubwa zaidi ni kufanya vitu vikubwa. Cha msingi ni kuongeza tu ubunifu, na tuna tatizo kubwa la maukumbi makubwa. Pata ma arena yale kama UK matatu manne hapa nchini Tanzania itakuwa safi sana.
Duma, mimi na swali ambalo linachanganya sana mzee wangu. Kwa umaarufu wako tu ambao ulikuwa nao, kuna kirefu cha neno unajua silifahamu. AKA hivi kirefu chake ni nini mzee?
Msifahamu mwenyewe, mimi sitaki mambo hayo bwana. Mambo sijui, najua KA.
Okay, nataka tupe kionjo mzee wangu ya ngoma yako ya Dawa.
Drop back down baby. Kata kiuno nione kama kanda kwenye deki tungi mpaka morning. Wewe hatari.
Bwana mtazamaji wa Bongo TV, umemsikia Duma bwana, Duma X, Duma OG katupa chorus ya ngoma yake inaitwa Anataka Dawa. Ndio hivyo Duma?
Naitwa Dawa.
Inaitwa Dawa. Mshikaji kapiga story nyingi, amejipanga sana katika muziki, ana maajabu ambayo anataka aje kuifanya. Lakini pia kwenye upande wa movie bwana, mshikaji hajakaa kizembe. Kuna series ama kuna movie ambazo zinakuja afu zitakuwa zina moto sana. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram. Unaweza kunifollow. Behind of the camera yuko mnyama anaitwa Patrick, you already know, and this is how we do. Chi.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.